Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa: bila bioanuwai hakuna maisha wala uhai. Utamsikia katibu mkuu wa Sekretariat ya Umoja Mataifa ya kulinda bioanuwai akifafanua hilo. Na leo katika mashinani tunabisha hodi nchini Ecuador. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2021 na kukaribisha katika habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Hii leo ni mada kwa kina ikiangazia umuhimu wa kulinda bioanuwai, jinsi COVID-19 ilivyochangia kuathiri zaidi na nini kifanyike kuhakikisha kila mtu anawajibika kuilinda. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, umesababisha vifo vya watu 15. Radio Okapi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DR Congo MONUSCO imenukuu waziri wa mawasiliano wakisema watu 9 walikufa kwenye ajali ya gari wakati wa msongamano kukimbia, wanne wakati wakijaribu kutoka gereza kuu la Munzenze, huku wawili wakimeunguzwa na lava ya volkano. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa Ulimwenguni WHO na kusema iwapo ubaguzi katika utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 utaendelea, nchi tajiri zitachanja watu wake wote na kufungua chumi zao, huku virusi vikiendelea kusambaa na kubadilika katika nchi masikini na kukwamisha mkwamuko wa uchumi ulimwenguni kote. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeimarisha msaada wa chakula katika maeneo yanayokabiliwa na njaa nchini Yemen kama sehemu ya kuzuia njaa, lakini uwezo wa shirika hilo kuendelea na shughuli hadi mwishoni mwa mwaka huu ziko njia panda. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutasikia kutoka kwa mmoja wa washiriki wa makala ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO ya Sauti Mtambuka kuhusu watu ambao wanachangia katika kuimarisha utofauti wa mimea. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kwenye televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Pia unaweza kupakua app yetu kwenye App Store. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa uchambuzi wetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunajikita na swala la bioanuwai, ukizingatia kwamba mwishoni mwa wiki dunia imeadhimisha siku ya kimataifa ya bioanuwai kwa kauli mbiu sisi ni sehemu ya suluhu. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa kupitia sekretarieti yake ya mkataba wa kimataifa wa kulinda bioanuwai CBD, bioanuwai imepotea kwa kasi na janga la corona au COVID-19 limedhihirisha bayana umuhimu wa kuchukua hatua haraka ili kuhakikisha binadamu wanaishi vyema na mazingira asilia kwa ajili ya mustakabali wa dunia na viumbe vilivyomo, kwa sababu asilimia kubwa ya changamoto za bioanuwai zimechangiwa na binadamu wenyewe. Kufahamu zaidi, Flora Nducha amezungumza na Elizabeth Mrema, katibu mtendaji wa CBD, ambaye anaanza kwa kufafanua uhusiano wa bioanuwai na janga la COVID-19.
Ni kweli janga la COVID-19 limetukumbusha umuhimu mkubwa ulioko kati yetu sisi binadamu na vitendo vyetu na bioanuwai tunayoitegemea katika maisha yetu na afya yetu ya kila siku, uchumi wa nchi zetu na hata ustawi wa jamii. Kwa mfano, wanasayansi wameandika na kutuambia na kutukumbusha hadi wakati huu, ingawaje bado tunangojea uthibitisho kamili kuhusu hasa chanzo cha COVID-19 imetokana na nini, lakini kinachokubalika ni kwamba imetokana na shughuli zetu sisi binadamu kuingilia bioanuwai. Kwa vipi? Maambukizi yanayotokana na bioanuwai, fikiria 75% ya virusi pathogen ni kutokana na wanyamapori kuvuka kutoka wanyama kwenda kwa binadamu na kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu wengine. Halafu basi shughuli zetu za utalii, biashara, usafiri zimefanya kueneza kwa virusi hivyo kuendelea kusambaza na kuambukiza binadamu na kusababisha hali ambayo dunia iko sasa hivi, kwamba kila nchi watu wamefungiwa ndani kwa sababu unaogopa hata kumkaribia jirani yako kutokana na hayo maambukizi. Biashara zimekuwa zimethitishwa au zimepungua sana. Nchi nyingi zinazotegemea utalii, hasa nchi zetu za Kiafrika, imepungua sana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo basi ni muhimu sana kuangalia shughuli zetu na kusimamia wanyamapori vyema na kuzuia biashara haramu za wanyamapori, illegal trade, kukata miti, kukata misitu, lazima ziangaliwe ziwe na endelevu, la sivyo mashambulizi kama haya yataendelea kuzuka hata siku za baadaye. Tukumbuke 60% ya magonjwa yote ya kuambukiza hapa duniani yanatokana na virusi kama hivi vya COVID. Kama unakumbuka virusi vya SARS, vya Ebola, hata vya HIV, vyote hivi ni jamii moja ya COVID-19.
Sasa kwa wakati huu ambapo janga hili linaendelea na changamoto zote hizo, unafikiri inawezekana kuendelea kulinda bioanuwai, na hasa ikitarajiwa pengine milipuko ya virusi vingine bado inatarajiwa inaweza ikazuka?
Inawezekana tu kama tutachukua hatua madhubuti za kuzuia kuendelea kupoteza bioanuwai. Tunahitaji kushirikiana na wadau wote ili kujenga maisha bora ya binadamu ya leo na ya baadaye. Bioanuwai sio mali asilia kwa kila mtu kuitumia atakavyo, kuitumia vibaya, kuichafua au kuchafua mazingira kama ambavyo ilikuwa miaka ya huko nyuma. Hata wachumi, kama sasa hivi kuna ripoti ambayo iliidhinishwa na serikali ya Uingereza inaitwa Dasgupta Report, wameeleza kikamilifu kwamba hatuko tena ule wakati wa kuangalia uchumi wa nchi bila kuangalia banuayo pia inaongeza kiasi gani kifedha. Hiyo ardhi ndio maisha tunayotegemea, ndio kilimo kinapotegemewa, lakini kama ule udongo tumeshaharibu, itatoaje mazao? Kwa hiyo hata hiyo ardhi inatakiwa pia ipewe bei, na hasa tukija kwa wadau wanaotumia hizi ardhi, basi tunasema kwamba hiyo ardhi pia ni pesa, pia ni mali, sio tena tu inatumika unavyotaka. Na hivyo ndio itasaidia kutengeneza uchumi wenye maendeleo endelevu.
Sasa tuje katika swala la mada ambayo ndio au kauli mbiu ya mwaka huu inasema sisi ni sehemu ya suluhu. Ni kwa vipi sisi ni sehemu ya suluhu na tunatakiwa kufanya nini sasa?
Ni kweli sisi ni sehemu ya suluhu kwa sababu sisi ndio tumeharibu haya mazingira ya banuai. Kwa hiyo kama sisi binadamu ndio tumeharibu, ina maana pia na suluhu zinaanzia kwetu. Kwanza, kila mmoja wetu na sisi wote ni sehemu ya suluhu ya kuzuia uharibifu na ubadhirifu wa banuai, na hivyo tunahitajika kuwajibika kuchukua hatua za kuiboresha. Na kwa kufanya hivyo tunaweza kuzuia magonjwa haya yanayoletwa na virusi kama COVID yasitokee tena miaka ijayo, lakini pia kuburutisha hiyo banuai iweze kutumika sio tu kwa sisi na hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo kila mmoja wetu, hata wadau mbalimbali popote pale walipo, iwe majumbani kwetu, iwe viwandani, iwe mashambani, iwe mashuleni na kadhalika, ni sehemu ya uzalishaji wa endelevu ya matumizi yetu ambayo yanatakiwa tusijiangalie sisi wenyewe tukasahau watoto wetu na hata vijukuu vyetu.
Kwa mtazamo wako kwamba ni kwa nini inakuwa ni changamoto kwa watu kuendelea kulinda bioanuwai wakati ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku?
Changamoto kubwa kwanza labda ni sisi binadamu kutokuelewa. Na mara nyingi sisi tulioko huku maofisini, mijini, kwenye hizi ofisi zetu, tunasahau kwamba Wanaoishi na bayoanuai kila siku kila saa ni wale walioko vijijini, mfano ni wakulima, ni wakina mama ambao 80% ya wakulima duniani. Sasa hao ndio tunatakiwa tuwafikie. Lakini bahati mbaya mara nyingi sisi tunaongea wenyewe ambao tayari tunafahamu haya matatizo. Kwa hiyo ni moja. Kikubwa zaidi vile vile, na ripoti nyingi za karibuni zimeonyesha kwamba tayari tumeshapoteza viumbe hai vya banuai kufikia hali ambayo haijapata kutokea katika historia ya mwanadamu. Kwa mfano, zaidi ya aina ya viumbe vya wanyama na mimea wapatao milioni 1, kati ya milioni 1 na 700,000 wanaweza wakatoweka katika karne hii tulionayo. Zaidi ya 75% ya ardhi na bahari tayari imeharibika. Haifai hata kuongeza kilimo chetu katika hali hiyo iliyopo. 66% ya bahari imechafuka, na siku hizi tunazungumza bahari imechafuka shauri ya plastics, imechafuka shauri ya uchafu wa viwanda unavyoenda baharini na vitu kama hivyo. 85% ya wetlands imekwisha potea. So hii yote ni kwa sababu ya vitendo vyetu sisi binadamu na shughuli zetu sisi binadamu ambao wote tunategemea sayari hii itupe banuai iliyo safi, kwa sababu 30% ya banuai inasaidia kupunguza emission za tabia nchi. Kwa hiyo kuna umuhimu, tunavihitaji, lakini pia matendo yetu yanahitaji yabadilike, la sivyo huko tunakoenda sijui wale watoto wetu tutawaachia nini.
Na mwisho kabisa, labda unapenda kutoa wito gani kwa kila mtu kuhusiana na swala hili la bayoanuai na umuhimu wake katika maisha yetu ya kila siku?
Bayoanuai ni muhimu katika maisha ya binadamu, hivyo hatuna budi kuiangalia na kuitunza vizuri sana. Ndio inayotupa hewa safi tunayovuta, maji tunayokunywa na kutumia, chakula tunachokula. Kwa kweli bila bayoanuai hakuna maisha. Na tusisahau vile vile kuitunza hii bayoanuai itasaidia kupunguza hiyo tabia nchi kwa 30% na mabadiliko yake. Kwa hiyo ina umuhimu. Kwa hiyo bayoanuai ndio maisha yetu, tuwe nayo au na sisi wenyewe tusiwepo. Ni lazima pia kuweza kuitunza ni kuhakikisha kwamba wadau wote tunashirikiana katika shughuli zote endelevu za bayoanuai, iwe serikali, iwe vijana, iwe akina mama, jamii zetu za asili, sekta za binafsi, sekta za biashara, wote, kila mtu popote pale alipo, na sisi wote kwa pamoja ni suluhu kwa matatizo yote ya bayoanuai, pamoja pia hata na tabia nchi.
Asante sana.
Nashukuru, asante sana. Tuko pamoja.
Shukrani sana Flora Nducha na Elizabeth Mrema kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tunaungana na Tatiana Moreta, kiongozi wa kundi la wanawake wa jamii ya asili nchini Ecuador.
Como mujer indígena y líder, trabajo por la reivindicación de los derechos de las mujeres, el reconocimiento y valoración del rol de las mujeres como guardianas del conocimiento tradicional, las semillas nativas y la soberanía alimentaria.
Kama mwanamke wa jamii ya asili, ninafanya kazi kwa ajili ya kutetea haki za wanawake, kutambuliwa na kuthaminiwa kwa jukumu la wanawake kama walinzi wa ujuzi wa kitamaduni, mbegu za asili na uhuru wa vyakula.
Mi pedido es que se reconozca el trabajo de las mujeres campesinas en la conservación de la agrobiodiversidad y que seamos incluidas en el desarrollo de las políticas públicas y acciones para el desarrollo local y la conservación de los recursos naturales, tomando en cuenta la visión de las mujeres campesinas.
Ombi langu ni kwamba kazi za wanawake wakulima wadogo wadogo katika uhifadhi wa bayoanuai zitambuliwe na ujuzi wao utumike katika kutengeneza sera za umma na hatua za maendeleo mashinani na uhifadhi wa rasilimali asilia kwa kuzingatia maono ya wanawake maskini.
De la visión de las mujeres campesinas.
Shukrani sana Tatiana Moreta kwa ujumbe huo. Nami kwa kufikia hapo na kunja jamvi la HabarizaUN hii leo, lakini kesho tunaweza kutana tena na tembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wiki njema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.